Vipi mwanangu?
Safi.
Hapo vipi?
Hapo bali nimeumia.
Ehe.
Ila timu kama Azam hawezi kunifunga 2-2.
Kwa nini? Kwani Azamu ikoje?
Tukija kuangalia, mara nyingi zote Azam huwaga na mfungaga. Akijitahidi kwangu ni sare. Lakini nashangaa mchezo wa leo kanigonga 2-0.
Tena wewe ndo mwenyeji.
Tena mimi ndio mwenyeji. Tukija moja kwa moja Matola katukosea sana.
Matola tena?
Matola katukosea sana.
Kosa la Matola liko wapi?
Ana nani?
Ana nini?
Ana Mkwala. Ana nani? Ana Soa. Kwa nini asiwaingize wote? Hawaoni. Yaani magoli ya kizembe kizembe tunafungwa. Magoli ya kizembe dakika 57 wanatia goli. Dakika kasoro 90 wanatutia goli. Hivi ni halali?
Kwa hiyo mwalimu angeanza na double striker.
Yaani nimeumia sana. Yaani sina mengi ya kuongea. Nimeumia. Yaani hii game namlaumu Matola.
Silie sasa taratibu.
Namlaumu Matola.
Unamlaumu Matola.
Yaani tufanye tutafute kocha muhimu.
Kwa hiyo kumbe shida ni kocha, wala sio wachezaji.
Shida ni kocha, sio wachezaji. Unajua katika Simba imetokeana na mvurugano sana.
Basi.
Ndio maana wachezaji wanavuruga kila muda, kila dakika. Unaona, tukija upande wa Yanga, Yanga viongozi wao wapo imara sana. Ukifanya makosa kwa Yanga wanakuadhibu, lakini kwa sisi Simba hatuna kanuni kama hiyo.
Ndio kinachowauma hicho.
Ndio kinatuuma hivi. Klabu yetu ya Simba waweke uongozi wa kutosha. Tuige wenzetu, tuige watani wetu.
Pole sana mwanangu.
Mbona watani wetu hawapo hivyo, wanacheza mpira vizuri?
Haya, pole mwanangu, pole pole. Safari njema uenda.